Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa nafasi hii. Naomba Mungu wa mbinguni unitumie, maana mimi ni chombo. Kaandae kila vizuizi na mitego ya ibilisi mbele yangu, unitangulie, unitendee mema kwa ajili wewe ni mwema. Neno hili likawainue watu wako na kuwajenga kiroho na kuwapa moyo waliovunjika moyo. Na nimefunga kila mipango ya shetani na kuikemea katika jina la Yesu Kristo baada ya kushindwa. Tawala katika kipindi hiki mpaka mwisho, Mungu aonekane katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Mwokozi. Uliza mwenzako hapo, unasomanga Biblia mara ngapi kwa wiki? Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanasahau sababu kazi ni mingi. Kazi tutasoma katika Mathayo sura ya 16 kuanzia 13 kuendelea mpaka 28. Matthew chapter number 16 from verse 13 up to 28. Nasoma hiyo ndogo. Tuko katika Mathayo 16. Matthew chapter number 16 verse 13 kuendelea. Inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? 14 Wakasema wengine hunena juu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia na mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? 16 Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 17 Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hii, bali Baba yangu aliye mbinguni. 18 Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. 20 Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiyo Kristo. 21 Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. 22 Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, Asa Bwana, haya hayatakupata. 23 Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Setani, huu kikwazo kwangu, maana huyawezi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. 24 Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. 25 Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? 27 Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. 28 Amini nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomuona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Bwana abariki neno lake.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia imesema wakati Yesu alifika Kaisaria kule Filipi, aliwauliza wanafunzi wake maswali. Bwana asifiwe. Aliwauliza nini? Maswali. Mimi ni nani? Uliza mwenzako hapa, wewe ni nani? Muulize mimi ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Waliulizana nini? Maswali. Bwana Yesu apewe sifa. Aya, wengine wakasema huyu ni mmoja wapo wa manabii wa kale. Wengine wakasema ni Yohana Mbatizaji. Wengine wakasema ni Yeremia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro akasema wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu. Basi Yesu akamwambia, haya mambo umeyasema sio kwa mwili, bali umefunuliwa na Roho Mtakatifu kutoka mbinguni, ukanijua mimi ni nani. Bwana apewe sifa. Kwa maana walitembea nao bila kumuelewa, huyu ni Kristo, huyu ni Yohana Mbatizaji, ni mmoja wapo wa manabii. Mpaka vile alikaribia kuwauliza maswali, lakini wao maandiko imesema wengine wao walisema watu wanasema. Ndiposa Yesu akauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Na mimi nawauliza nyinyi mnasema mimi ni nani? Ni pastor? Ni mwalimu? Ni mumanzai? Ni nani basi? Nani atajibu hiyo swali? Hata Yesu aliwauliza swali, na mimi mpaka niulize swali. Bwana apewe sifa. Wanafunzi, mimi ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna wengine hawajui, lazima wakumbushwe vile Yesu alivyowakumbusha. Tunaona huyu Petro alipita mtihani, na alipotambua kwamba ndiwe Kristo, Yesu akamwambia, wewe umefunuliwa na Roho kutoka mbinguni. Haya, ni wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu? Umeokoka na umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ala, nirudie swali. Bwana asifiwe. Wale tuko pamoja nao wainue mkono niwaone wale tuko pamoja. Bwana asifiwe. Ulize mwenzako, ulijazwa Roho? Maana ndiye anafunua maneno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko imesema Petro akafunuliwa na akasema, wewe ndiwe Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maandiko imesema alipopata lile jibu, Yesu mpaka akageuka akamwambia, wewe Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Na milango yote ya kuzimu haitalishinda katika jina la Yesu Kristo. Na wewe Petro, wewe yule aliyejibu swali, na wewe Petro nitakupa funguo, ufunguo wa mbinguni. Yale yote utafungua duniani na mbinguni yatakuwa yamefunguliwa, na yale yote utafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Hiyo ni kumaanisha alikuwa amepewa nafasi ya kuhudumu katika ofisi kuu ya wachungaji. Bwana apewe sifa. Lakini ukisoma chini kidogo, alianguka nini? Maana alipea shetani nafasi. Bwana asifiwe. Maandiko yamesema hapo chini kwamba yeye mwenyewe, maswali ilipoendelea sasa, Yesu akawaambia, imenipasa niende Yerusalemu, maana kule nitateswa na wale waandishi na wakuu na makuhani, na akawaambia atakufa na atapata mateso mengi. Sasa ukiona umeokoka na hakuna kitu yoyote inaendelea kwako, hiyo wokovu ichunguzwe. Hiyo ni ukweli. Lakini mtu mwenye ameokoka, amejazwa Roho, akitaja katika jina la Yesu, milango yote ya kuzimu inatingisika, alafu wanakuinukia. Unajifanya fanya hapa ati umeokoka. Hata mchana wanakukemea. Kama walimkemea Yesu, Ujiulize kwa nini walimkemea ndani yake. Alikuwa na kitu ile ambao wao hawakuwa nayo. Bwana apewe sifa. Ukiona hata katika ndoa unainukiwa, wameona wewe ni mtu uko na maono, uko na vision, na walikuwa wanataka mjinga hapa afanane na wao. Sasa wao watakuwa wanakuingilia kwa mambo hayana msingi, kwa mambo yasiyofaa, kwa maana wewe ni mtu mwerevu, ni mtu wa akili. Ndio maana niliwaambia hata hawa watoto nitawaombea, na mimi niko na hakika watapita mtihani katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa maana shetani anawafuata wale werevu ili awateke nyara na aweze kufunga akili sawa, lakini tutaita Yesu aingilie katikati. Bwana asifiwe. Hii sio kama ile wakati wa kale, wakati wewe ulisoma huko umetambua Yesu vizuri, si ni ukweli? Wakakushinda nguvu. Hata ulikuwa uenda university, unaona vile walikufunga mpaka wale wakapita mbele, wale wasee wasee, ukawa convinced unashindwa ninaenda wapi? Bwana asifiwe. Huu ni wakati umetambua Yesu. Watoto wafanye nini? Waombewe. Bwana asifiwe. Mwenye kuwazuia afanye nini? Amusemi kwa sauti. Mnamkua shetani hivyo mnafikiri ataenda? Mwenye kuwazuia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Petero akapewa ufunguo. Na wewe ukiamini leo kuna ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Wewe ndio utapewa. Bwana apewe sifa. Utapewa ufunguo kwa ajili ya ndoa, ufunguo kwa ajili ya watoto wako kupata school fees. Utalemewa, maana ufunguo leo utakuja katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Petero akanenewa na Mungu kupitia kwa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Mambo yenye nguvu, mambo yenye ushindi, mambo yenye baraka, lakini hakulinda ile baraka yake. Bwana apewe sifa. Anajibu vizuri, lakini kidogo anarudi kwa dunia tena. Hapa Yesu akawaambia, imempasa mwana wa Adamu aende Yerusalemu apate mateso mengi mbele ya waandishi, makuhani na wale watu ambao wamewekwa wamtese huyu mwana wa Adamu. Mwishowe atawawa, lakini baada ya siku 3 atafufuka. Bwana asifiwe. Petero basi akaanza kumkemea, kumwambia hasa hiyo haiwezekani. Wakati alianza kupinga, kwa maana anapinga si katika roho bali katika mwili. Sasa hapa hayuko katika roho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inapaswa jambo lolote unaliongea liongee katika roho ili Mungu apewe utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo jambo likamkwaza Yesu na akamkemea hapo hapo. Akamwambia, wewe Petero umekuwa kikwazo kwangu, Shetani wewe, rudi nyuma yangu. Pale umeokoka, inua mkono juu kama unajua umeokoka. Very good. Jipigie kwanza makofi kwa sababu umeokoka. Bwana apewe sifa. Ni nani hata kama ameokoka kama wewe anaweza anza kusema mambo ambayo hayaenendi katika Kristo, wewe utamkemea kama vile Kristo alivyokemea wanafunzi wake? Nani? Ni nani? Bwana asifiwe. Naona wale wa kujua kukemea ni wachache. Mbinguni ni mbali na ni karibu kama utaamua katika hii safari. Lazima ukemee mwenzako, umrekebishe mahali unaona anakosea. Unaona Yesu amemwambia Petero, nitajenga kanisa hili. Tena kidogo anamwambia, alipoona anaanza kuanguka, anamkemea ili akumbuke, arudi kwa laini. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo alimkemea ili amrudishe kwa rai. Na ni wangapi wako hapa wanapenda kukemewa? Kukemewa ni kukosolewa wakati umefanya makosa. Si hapa kanisani tu, mpaka nyumbani, hata kazini. Hata supervisor akiongea unakubali. Unasema ni kweli, hapa nimekosa. Msiinue mkono munidanganya. Bwana apewe sifa. Unakubali kukosolewa. Wacha niwaambie siri moja. Ikiwa wewe uliye pamoja nasi leo hapa Unakubali kukosolewa, hautaondolewa katika baraka zako, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaona Petero alinyamaza kimya, hakuomba msamaha. Kwa hivyo alikuasika ndani ya roho, hakuomba msamaha. Kama angekuwa mwerevu angeuka haraka na asema, Bwana nisamehe, ili baraka yake ile alipewa idumu ndani yake. Lakini yeye unaona hapa, yeye mwenyewe alichelewa kuomba msamaha. Na nikuangalia hivi naona watu wengi kabisa ni wangwana, ni wazuri, wameokoka, lakini kuomba msamaha hapo ndio kuna matatizo. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Basi Yesu na akasema, anayetaka kunifuata lazima ajikane nafsi yake anifuate mwenyewe. Hiyo ina maana gani? Inaenda uwezekano mnaishi watatu wanne hata kwa nyumba, wengine wamekataa Kristo, ni wewe tu utapigwa vita kali, kwa sababu ile grupu uko nayo yote haitakubali Yesu, ni wewe tu umeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi zamani mahali nilifanya kazi, tulikuwa tunaishi kwa kambi ambayo mnakaa wawili watatu, na nilipata shida wapendwa. Kama una nafasi sasa ya kumuita Mungu, muite Mungu. Tulikuweko na wengine walevi, usiku anaamuka anaakisa sigara na mimi nimelala, anafutia hapo na mimi nimelala. Alafu anaongeleza hapa, anasema saa hii pastor amelala, tunafuta sigara. Bwana asifiwe. Ile harufu kwa sababu ni mbaya, inabidi ufanye nini? Uamuke. Nikiamuka nakuta amekaa, anasema oh, kumbe umeamuka. Sisi unajua hatujaokoka, itabidi tuvumiliane. Bwana asifiwe. Nikajua Mungu ndiye ameniweka katika hii hali, nimuombe ili nipate mahali pangu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Hiyo mambo haraka haraka nikajiuliza Mungu, nikaanza kumuita, nikamwambia hali hii haiendi pamoja na mimi, nifungulie njia nyingine nipate mahali na kuabudu vizuri. Ikuchukua muda kaito, nikaambiwa unaona hiyo nyumba nyingine, huyo mwingine ametolewa hapo, wewe ndio utakaa hapo peke yako. Tupige Yesu makofi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo hali ilikuwa kwa jinsi hiyo, ili mimi niweze kutambua na kujua hapa haraka sana Mungu amenipa laini, niombe nipate kibali ili nipate mahali nikitaka kuomba anytime, hakuna mtu wa kunisumbua. Lazima utafute Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Inawezekana unaishi na mume ni mlevi, ni Mungu amekuleta kwa mlevi, umuombee okoke. Wacha kuanza kusema ati unafunga vitu unarudi kwenu. Huko jua zamani ni mlevi. Mungu amekuweka hapo, muombe ili abadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Si kusema akaeni hapa mimi narudi nyumbani. Yesu hakuja kutembea duniani. Yesu alikuja kazi, amekupa Roho Mtakatifu. Ombea nyumba yako, sema nimekataa kazi ya shetani katika nyumba yangu na ishindwe na itashindwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiona kuna hali nyingine unasukumwa na shetani mpaka mwisho, unaona nyuma, mbele, upande na upande, hakuna pesa. Mchulize Mungu, mwambie mahali nimefika, ninaona hapa ni shetani anataka nione kama Mungu hawezi, lakini lazima shetani ashindwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile hali ambayo umefikia ni Mungu anataka umuite. Bwana asifiwe. Kuna hali unasukuma mpaka unafika mwisho, ndio muite. Ndio maana maandiko yanasema wakati wana wa Israeli walifika mwisho, hawakuona Mungu, waliona Musa na bahari na milima. Wakasema, Musa, ungetuacha tukufie kule Misri, mbona ukatuleta hapa? Lakini Musa kwa sababu yeye anaona Mungu, aoni adui, aoni bahari, anajua kwa hii bahari kuna Mungu mbele. Bwana asifiwe. Ndipo akawaambia wale wa Misri mnaona leo, hamutawaona tena. Bwana asifiwe. Hata wewe mchawi anakusumbua na muona leo, hautamuona tena kama hataki kutubu. Katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Biblia imesema Yesu akawaambia, yule atapoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona na ataiokoa. Kwa hivyo lazima we mwenyewe ukiona kuna wale wamekataa, wacha kuwasupport. Kuna wengine Si wote lazima waamini. Bwana apewe sifa. Kuna wale wa kujua kupinga, hata wako na sababu kidogo kidogo ndani, ili waharibu imani yako. Waambie mimi kama nilichagua Yesu ni Yesu.
Amen.
Kama nilichagua kutembea na Yesu ni Yesu. Kama niliwaachana na uganga, mambo ya kale, nikaachana na majaribu ya Ibilisi, nikaachana na dhambi za dunia, nikaamua ni Yesu, huyo ndiye nitafuata mpaka mwisho katika jina la Yesu. Wakiona una msimamo watakuondokea. Wakiona unapenda hapa msene, basi umewafungulia, wataenda kuitana, waambiane tuende, tumemaliza kazi tuende kwa fulani anapenda story. Sasa hapo ujue Mungu mumemalizana na yeye. Utaitana baraka mpaka utachoka, utapaki mtu wa kucomplain, kwa nini sijabarikiwa? Kwa nini sijabarikiwa? Toa kwa nyumba yako hiyo meeting ya fitina, useme ishindwe, ndio Yesu aingie. Kama Yesu alikemea Petero, wewe unaweka fitina hapa ya kazi gani? Mgeni anaweza nisikia hata yule ako mbali, abadilike tu na aseme niliona mhubiri akihubiri kwa mtandao, nimeamua kuokoka na nifuate njia ya Kristo. Abarikiwe na akusize wewe tunaye na wewe hapa. Ni vizuri kujifungua kutoka utu wa ndani wa moyo. Wokovu si wa watu, wokovu ni wa mtu binafsi. Wokovu sio wa watu wote, wokovu ni wako wewe mwenyewe. Uamue ni Yesu ama ni Shetani. Na kama ni Yesu, tenda matendo ya Yesu. Bwana apewe sifa. Na kama ni Yesu, kaa ukitenda matendo ya Yesu, uache kusengenya jirani yako, na ungali umejua Yesu ndiye anaokoa na ndiye anayeweza. Bwana Yesu apewe sifa. Tangaza msimamo kila mahali, kazini, nyumbani, kijijini, kila mahali uendapo, waambie Yesu anaokoa. Na mkiniona hivi, nimeokolewa na Yesu amenitoa mbali. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ndio maana Yesu aliwaambia, anayetaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe. Ajikane mwenyewe. Bibi anaweza kataa kukufuata. Kwani utaanza kusema bibi amekataa, hata mimi nakataa. Mbinguni kila mtu ataingia peke yake kulingana na matendo yake. Kwa hivyo wewe mwambie ukweli, mwambie njia ya msalaba, mwambie Yesu anaokoa. Kama anakubali, tembea na yeye katika safari ya imani. Lakini wale ambao hawataki, Yesu akawaambia mwenye anayetaka kunifuata ajikane nafsi yake. Kujikana nafsi yako inamaanisha hata ukiwa katika ukoo, hata kama ni baba na mama wameleta mganga hapo watengeneza watoto wako wa familia, nawaambia na waheshimu kama baba na mama, lakini poleni, mimi siko kwa hii mkutano ya mganga, unatoka hapa. Ndio hiyo ndio kujikana nafsi yako, lakini sio kusema ni chanja kidogo alafu narudi unasema, unaangalia hivi, wale wanakuwa wananiona na wale wanaimba praise and worship wananiona, hakuna mtu hapa, basi ni chanje. Bwana asifiwe. Sasa unakuwa mtu wa giza, lakini tukionana unasema Bwana asifiwe. Tangaza msimamo, ambie mwenzako tangaza msimamo. Mwambie tena tangaza msimamo. Bwana asifiwe. Muone Yesu alimwambia Petero, uyawezi ya mbinguni, lakini unaweza ya wanadamu. Bwana apewe sifa. Si hapa mnaona kuna watu wengi wanaweza ya wanadamu. Hiyo ndio hiyo, kama fitina na kuingilia wengine. Hapo umejizuilia na ile neema Mungu aliweka ndani yako haitafanya kazi. Hivyo hautabarikiwa, itabidi ubadilike. Itabidi ufanye nini? Ubadilike ili Mungu aingilie. Wewe ukaniambia umeokoka, ukiangaliwa katika roho ya unabii wewe ni msalati. Ukiangaliwa katika roho ya unabii wewe ni mchawi. Ukiangaliwa katika roho ya unabii wewe ndio wa fitina namba 1. Mpaka mnasalimiana, naona mnagongana hivi mnasema amepatikana, ndio salimiana hivyo kidogo. Alafu mnaniambia mnaenda wapi? Bwana apewe sifa. Ati mwingine akipata shida wewe unashangilia mpaka unasema ndio. Wengine wanasema kamepatikana sasa. Na wewe ni mwanadamu kama yule mwingine. Hivyo neema yako inaenda ikipotea hivyo. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu akamkemea Petero na akamwambia rudi nyuma. Wewe hata wewe ambia mwenye anakuletea fitina na mambo yasiyofaa, rudi nyuma, umekuwa kikwazo na shetani kwangu, ushindwe.
Ukimkemea atajua ya kwamba huyu ni mtu wa msimamo, apende fitina kwake. Bwana apewe sifa. Atakuwa amekuogopa, anapita kando kando. Hiyo ndio kulinda wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Na ndio maana hapa Yesu mwenyewe akawaambia ya kwamba kuna watu wanasimama hapa leo hawataona mauti mpaka siku ya kiyama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiendelea kutenda dhambi, Mungu aachilia kifo inakupata. Lakini ukikaa ndani ya Yesu, inamaanisha hata ukifa, hata ukifanya nini, hata ukifa utakuwa umepumzika kutokana na mateso ya dunia hii na parapanda, nyimbo za Musa na mwana kondoo, wakati zitaimbwa, wewe utakuwa pale, kwa sababu ulilala katika Bwana, lakini haukufa vile wakufao wale waasi wa Shetani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema vile Biblia inasema hapa vizuri, hawataonja mauti kabisa, hawataonja mauti. Kama hutaki uonje mauti kabisa, mjue kuna mauti ya kwanza na ya pili. Hapa tuelewane vizuri. Kuna mtu akikufa hata leo ni hivyo, amekufa hivyo kabisa, kwa maana alikataa kutubu. Kama amekufa akiwa mwizi, amezikwa kama mwizi. Ni vile wasemi kwa matanga ukweli, wanasema huyu alikuwa muungwana, hata karibu wamuite pastor, mpole hajawahi ona, na wanajua tu mtu amesumbua watu. Ama ni uongo? Ama ni uongo? Kwa hivyo kuna kitu wameficha. Huyo sasa amekuwa hiyo milele. Lakini yule akufae katika Bwana, hata vile tumesoma hapo katika Ufunuo 14:13 imesema vyema, atakuwa amepumzika kutokana na mateso na machungu ya dunia hii, na matendo ya duniani yatamfuata pale alalapo. Leo wewe ukilala, matendo yale ambayo umefanya ni yapi? Bwana atayaona, tuandikiwe ya kwamba huyu ametenda hiki na kile, ametenda mambo mema ambayo Mungu anaweza furahi. Hata sisi kama wanadamu tuyaone tufurahie. Bwana apewe sifa. Kwa maana matendo, kila jambo hapa ninaona ni matendo. Hata hapa mahali tumesoma Mathayo, matendo. Hata pale tumesoma Ufunuo inasema matendo ya mtu itamfuata. Hebu ulize mwenzako, matendo yako iko sawa? Muulize tena. Muulize tena. Muulize tena. Bwana asifiwe. Matendo ndiyo itaangaliwa, kwa sababu kuna wengine kule nje hawaongei ile lugha ambayo italeta watu katika Kristo. Wanaongea ile lugha ya kuwafungia kule, lakini wakiwa kanisani, makanisa yote sisemi ni hii peke yake, ni wangwana, ni watu wazuri, wanasema Yesu anaokoa, lakini wao kwa njia nyingine hawajaokoka. Mguu mmoja imesimama nje ya kanisa na ingine iko ndani. Hivyo ina maana kwamba wamekataa kujenga mwili wa Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama vile Yesu aliuliza maswali ili wamjue, Biblia imesema akawaambia, msiambie mtu yoyote kama mimi ndimi Kristo. Bwana apewe sifa. Ni nani anaweza niahidi leo? Leo akitoka hapa, kwa vile hatujamtuma mahali anaenda, ataenda kuweka maneno mingi ya hapa. Leo Roho amesema hivi, fulani leo ametabiriwa hivi, kanisani kumekuwa hivi leo, fulani alikuwa amevaa ile nguo yake ya zamani ile ya Sunday, alirudia tena. Nani hataenda na hii maneno? Atakuwa mtu mzuri kila maandiko imesema. Niahidi hapa leo. Mwangaliane vizuri muone wale wameenda. Hamtapeleka hiyo maneno. Bwana asifiwe. Kanisa inahitaji marekebisho. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Biblia imesema jinsi ya kujenga mwili wa Kristo. Kutoka hiyo wakati Biblia imesema Yesu akaenda akiwaonya wanafunzi wake. Kila mahali alienda aliwaonya. Kwa sababu gani? Aliwapenda na hataki wapotee. Kwa hivyo kama unampenda mwenzako, mwambie ukweli.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama unapenda mke wako mwambie ukweli. Kama unapenda mume wako mwambie ukweli. Kama unapenda watoto wako waambie ukweli. Bwana asifiwe. Maana ukweli utadumu milele, lakini uongo utapotea hivi karibuni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukweli kanisani, tuongee ukweli, na Mungu akiona huo ukweli tutazidi kubarikiwa na neema ya Mungu, kwa sababu Mungu anataka ukweli, anapenda ukweli, ndiye atubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiwa mtu wa kuingilia wengine, mtu wa fitina, mtu wa kuongea vibaya, alafu baadaye urudi useme Mungu nibariki. Hii hata Yesu alikataa. Alikemea nani? Petero. Akamwambia hiyo haiwezekani. Kwa nini alimkemea? Yesu alikuwa nabii, alijua mtu anaongea uongo. Wewe sio nabii. Imefika kipindi pako unajua huyu rafiki yangu sio mtu mzuri. Kuna mambo tuliongea nikayasikia huko. Bwana asifiwe. Hukurudi umwambie brother or sister maybe. Yale mambo sasa, na tulikuwa wawili, tulisema ni Mungu tu alituona. Hii watu wengine wanatoka wapi? Bwana asifiwe. Si watu wa fitina wanadanganyanga hivyo. Ati hapa tuko wawili, unaonaje mpaka mnaangaliana hivi? Ni wawili, Mungu tu ndiye anatuona. Hii grupu kubwa imetoka wapi? Inaharibu kanisa. Na mlisema Mungu wawili. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama Yesu alimkemea ili amrekebishe, tunaona hapa Petero alirudi akakemewa safari nyingine, wakati tena wako katika kumega mkate tena, Yesu anasema msaliti yuko pamoja nami. Wakati Yesu anasema msaliti yuko pamoja nasi, tena Petero anakataa, anasema hapana Bwana, watu wote hapa ni Wakristo. Na hapa wote ni Wakristo. Watu wote ni Wakristo. Bwana asifiwe. Tuko sawa sawa? Lakini Yesu mwenyewe akamkemea Petero, kwa sababu Petero alikuwa anasema hapa hakuna mtu wa kusaliti Bwana, lakini mimi nitakuwa pamoja nawe. Ni wangapi hapa wanaweza kuwa pamoja nami kama matatizo inaweza tokea, majaribu ya hii dunia, hatujafika kule Kanani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona yeye alidanganya, ni muongo. Ikabidi Yesu amkemee na akamwambia, jogoo itawika mara ngapi? Jogoo haitawika mara tatu kabla ya wewe kunikana. Na kweli alipoulizwa, wewe tunaona hata kutembea kwako. Na mimi nikiangalia yale mambo Yesu alisema ni ya ukweli. Wale mmekaa hapa katika Nabii Powerful Christian Church, hata mtu akikuona hivi, hata ukitembea ataona huyu anafanana kama mama yake yule askofu, na huyu kidogo anafanana na yule baba yake Senior Bishop. Kwa hivyo hutaweza kujificha. Kasema zamani ulikuwa unatembea bila mpango, lakini kwa ajili ya neno lilikurekebisha. Sasa wewe unajulikana, usiende kujificha huko. Petro alijaribu kujificha, alikatazwa. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza akaambiwa, wewe hata kutembea kwako ni mwanafunzi. Wewe hata kuongea ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Akasema hapana. Mpaka mara ya tatu jogoo ikawika. Akakumbuka mara moja, pap, hii mambo ilitabiriwa. Sasa unataka utabiriwe hapa, ungojee. Utangojea na utaumia. Ili ufuatilie yale Roho anasema sasa. Bwana asifiwe. Petero uzuri wake ile ya mwisho aligeuka akatubu, mpaka akalia machozi akasema, Bwana, naomba msamaha. Nimeona nimekosea, naomba msamaha. Sasa yeye akahisi huyo Petero akufa, lakini kale Judas Iskarioti kalikataa, akajinyonga. Bwana asifiwe. Akawa na roho ya ukaidi ndani yake, kama vile mnaonanga wengine akishabarikiwa vizuri, akiinuliwa, anaongea vile anataka. Ona, anatembea bila mpango. Mtanifanya nini? Mimi ni mdosi, nitawagonga na nitawalipa. Wewe. Bwana asifiwe. Sisi wote ni mali ya Mungu, vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu. Tumuogope huyu Mungu aliumba mbingu na nchi, tuheshimu wale wengine.
Maana pia nao Mungu atawainua. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona katika hali ya kutubu kuna nguvu, kuna uwezo, kuna mamlaka. Na katika hali ya kutangaza msimamo, wacha kuyumbayumba. Kama umeokoka, umesema umeokoka, simama imara, tangaza msimamo, sema mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Liwe liwalo, Yesu ni Bwana. Na akiona hiyo msimamo atakukaribia kubariki. Ndio maana Yesu akawaambia, tangaza msimamo na mjikane nafsi zenu. Sio tukiambiwa kuja tuende mahali ingine, wewe unakumbuka. Sasa wewe unaenda huko unakuwa member 6 months, tukikuuliza ulikuwa wapi? Ni kama nilienda safari kidogo nimerudi. Kumbe ni uongo. Msimamo wako uko wapi? Bwana apewe sifa. Wewe utaitanishwa na nani siku ya Bwana? Bwana apewe sifa. Kama Yesu mwenyewe aliwaambia mjikane, kama Yesu mwenyewe alisema watu watangaze msimamo, msimamo wako wewe kama aliyeokoka, kama memba wa Nabii Powerful Christian Church, wewe msimamo wako leo upo ama haupo? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo cha muhimu tunahitaji msimamo na neema ya Mungu iwe pamoja nasi. Tuombe Mungu atangulie mbele, atutendee mema kwa sababu yeye ni mwema. Na akiona huo msimamo ataachilia ufunguo, ili uwe ufunguo yale tutafungua hapa. Biblia imesema hata mbinguni atafunguliwa. Hiyo inamaanisha ule ufunguo Petero alipewa akiomba aseme biashara ibarikiwe. Huo ufunguo ulikuwa unafungua kila mahali, na akisema milango yote ya giza, wachawi wenye kuinuka kupinga baraka za wengine nimefunga duniani na mbinguni ilikuwa imefungwa, lakini yeye akakaidi hilo. Bwana apewe sifa. Sasa leo sisi kwa sababu tumeamini, tumefanya nini? Tupewe nini? Tupewe nini? Haya, wale wanataka kupewa ufunguo ni wangapi? Amen. Tusimame juu sasa. Tuombe Mungu alete ufunguo, aondoe yale maovu ya shetani, aondoe vizuizi mbele yetu. Si mmesikia kuna kikwazo? Si mmesikia kuna kikwazo mbele? Kikwazo inaletwa na nani? Na shetani. Lakini Yesu akakemea. Bwana asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu unatengeneza njia pasipo na njia. Ulipowauliza, Biblia imesema Petero alitambua la kuja na ukamwambia utajenga kanisa lako ambao milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini alianguka tena wakati alianza kusema kinyume, na ukamkemea ukamwambia arudi nyuma. Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kanisa hili la Nabii Powerful Christian Church, maana limejengwa kwa jina la Bwana Yesu, lisimame milele Jehova. Hiyo milango ya kuzimu tumekataa, inaweza inuka kuzuia baraka na kuleta vita. Tunakemea hiyo milango ya kuzimu, haitasimama mahali hapa Baba, maana wewe uko pamoja nasi, maana wewe unaweza. Na ukamwambia Petero, milango yote ya kuzimu haitaliweza kanisa lako, na kila milango ya kuzimu yenye kuliinukia kanisa hili tumekataa hiyo milango ya kuzimu, haina uwezo, haina mamlaka, iwe ni ya uchawi, iwe ni ya uganga, iwe ni ya devil worship, iwe ni ya fitina, iwe ni ya backsliding, iwe ni ya kuzuia neema na nyota Jehova. Hiyo milango tumekataa, milango ya kuzimu na iamuru ishindwe katika jina la Yesu. Naomba Roho wako peke yake atawale katika jina la Yesu, atawale katika jina la Yesu, atawale. Kila roho inaweza kuwa kikwazo kuyapenda ya wanadamu si ya Mungu. Hiyo roho ya kikwazo tumekataa Baba, kama vile ulimkemea Petero, hata sisi tunakemea kila roho yenye kuinuka kuleta vita mbele yetu, yenye kuzuia nyota, neema na baraka. Haina uwezo mbele yetu Baba, haina mamlaka hiyo roho ya vikwazo. Tumekataa hiyo roho ya vikwazo Baba, katika jina la Yesu baada kushindwa, katika jina la Yesu baada kushindwa, na ishindwe katika jina la Yesu. Baba, wale wameamini uwafungulie milango ya baraka. Ule ufunguo ulipea Petero, Huo ufunguo fanya kazi kwao Baba, kwa ndoa wafanikiwe Baba, kwa biashara wafunguliwe katika jina la Yesu, kwa kazi ya mikono wafunguliwe na nyota zao zote zifunguliwe mbele yao, Mungu uonekane. Na wengine wasimamapo hapa leo wamekuamini wewe Kristo, mauti iwe mbali nao Baba, katika jina la Yesu. Mauti iwe mbali nao katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kifo na mauti Baba tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu Mungu wa Yakobo, tumekataa roho ya kifo na mauti mbele yetu. Tumekanyaga hiyo roho katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kifo na mauti tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa na ishindwe katika jina la Yesu. Mungu mwenye uwezo, mwenye neema na mamlaka, utupe maisha marefu ya kusimama mbele yako na kutumikia hadi siku utakaporudi. Utuinue na tuonekane mbele yako. Pokea sifa na utukufu Baba. Tangulia mbele yetu, ondoe maovu. Tangulia mbele yetu, ondoe vita ya shetani. Tangulia mbele yetu, ondoe vita ya shetani. Tangulia mbele yetu, ondoe vita ya shetani. Tangulia mbele yetu, ondoe maadui. Hiyo roho ya maadui mbele yetu tumekanyaga, tumekataa. Hiyo roho ya maadui Baba tumekataa katika jina la Yesu Baba. Roho ya kuinuka, roho ya maadui, roho ya chuki, roho ya vikwazo Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekataa hiyo roho ya maadui. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe hiyo roho ya maadui. Kila adui mwenye kuinuka kuzuia neema na baraka, hiyo roho ya maadui tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho ya maadui. Tumekataa hiyo roho ya maadui Baba. Ishindwe katika jina la Yesu. Baba Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na hata Yakobo, vile ulipea Petro ufunguo, ufungue nyota na baraka zetu, tukuone kila mahali tuendapo. Uondoe vita na magonjwa mbele yetu, uachilie neema na baraka na pia uzima wa milele katika jina la Yesu. Nawaombea na kuwabariki na kuamini. Amen. Amen. Bwana awabariki, Bwana awalinde.
Na Yesu asema, njooni Baba kwangu, mnaosumbuka na kulemewa na dhambi, nitawapumzisha. Bwana Yesu asema. Bwana Yesu asema. Bwana Yesu asema, njooni Baba kwangu, mnaosumbuka na kulemewa na dhambi, nitawapumzisha. Bwana Yesu asema. Bwana Yesu asema. Tutangaze utukufu wa Bwana Mwokozi, atuokoe sisi wenye dhambi. Tutangaze utukufu wa Bwana Mwokozi,